Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yo DM.
Yes, kabisa.
E bwana, ni aje, uko vipi?
Mimi niko fiti kabisa, sina maneno.
Mambo ni mengi bana.
Mambo ni mengi sana.
Hivi kwa nini kama kweli nyimbo za Injili ndizo zinazookoa, kwa nini waliopo mule ndani hawaelewani na wengine baadhi yao wanaondoka?
Yes. Unajua kwanza tukiingia gospel, unajua kuna gospel industry na kuna gospel ministry.
Okay, hebu nipe tofauti.
Unaona sasa kuna gospel industry yenye ilikuwa imeteka sana hapa Kenya. Wakati fulani wasanii fulani walikuwa gospel na wakatoka. Nakumbuka enzi za kina Willy Paul, BAHATI, yani unakumbuka hizo enzi, kulikuwa tu yani exactly.
Bahati, Pozi, yes. Akina Size 8.
So kulikuwa na makeke mengi sana, yani gospel ilikuwa inapata inavuma sana wakati ule.
Paka wengine wakaamua kuchukua wasanii wachanga kama kina David Wonders,
Exactly, wanawamenta sijui
wanawamente, lakini wakagombana wakaachana.
kwa sababu unakutaga saa ingine labda lengo la huyu mtu kama David Wonder si sawa na la yule amemchukua. So unakuta labda venye tu nimesema, labda mmoja ako kwa ministry, wengine wako kwa industry.
Okay, kwa industry.
Yes.
Sasa Bahati amezungumza kitu kimoja ambacho naweza kusema kwamba kimeshtusha sana.
Yeah.
Of course, kwa upande wangu mimi ni kitu ambacho nakiona ni kitu cha kawaida.
Yes.
Nikimtafsiri mtu ambaye ameingia kwenye gospel alafu akatoka akaenda kwa secular, ni mtu namtafsiri kwamba maybe njia ya upande wa secular ilikuwa iko chini sana kuweza kutoboa kwenye muziki.
Yes.
So upande wa gospel ilikuwa iko juu sana.
So wakaanza pale.
So ni njia gani nitatoboa rahisi niweze nirudi huku?
Rahisi kuingia, alafu nirudi kwa kile changu cha kwanza.
Yes, kwa sababu tayari nitakuwa nishakuwa na do, nitazikusanya huko. So ndo hao walikuwa kama unavyosema wapo kwenye industry.
Na nitakuwa na umaarufu. Industry ile.
Yes, waliingia tu kwa sababu nikiangalia wasanii wote, by the way, wale wa mama wa mama kina Gloria Muliro, kina Size 8, even now we don't hear about Mercy Masika.
Muliro na Size 8 hao.
Sasa
Si sana vile.
nimesikia kitu kimoja hapa Bahati amekizungumza. Ukikisikiza, let me play this thing uweze kuisikia mwenyewe.
Yes. Aha. Alikuwa kwa interview eh?
Alikuwa kwa interview. Mimi hicho kitu kikaniwazisha mbali sana. Sikiza this thing man, Bahati aliyoyazungumza mwenyewe kwa mdomo wake.
Yes.
Honest. I never be very honest. I never planned to leave the gospel. But the hate was too much and pretense. Hadi unaweza ona God hatabariki kitu. Tuache uongo, tuache kutumia jina ya Yesu hapa.
Juu
Yaani unaona hii inaenda chini because unasikia hata hawa mama wenye ni spiritual wapendani.
Lakini kwa TV Sunday.
Ai, kama wanapendana nataka tu niambie. One of the artists, and I really love him so much, Guardian Angel. Mbona hajaimba na Mercy Masika hadi wa leo?
True.
Tukue wa kweli, tuache nini? Au watu hawapendani hadi sasa pengine mtu anaona, for example, I'm just using Mercy as a nini,
Yeah.
An example, yeah.
but pia ni ukweli. Hao watu ni ukweli.
The pretense was too much.
It was too much.
Yeah.
And mi si mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Mi mtoto wa Mungu, najua Mungu naweza sema kitu tu anisamee, lakini tuambiane tu ukweli.
Yeah.
Eh? It was too much such that, look at, for example, and I'm sorry, but you'll take me nowhere.
Yeah.
When Mercy Masika came, she had Mwema. Ukweli watu wa sound?
Kweli.
Alikuwa na nikupendeze. Nikupendeze. Ukweli?
Facts.
Kweli. Ash.
Sijui kulikuwa ingine ilikuwa inaitwa Shule Yako. Kweli watu wa Mungu?
Kweli.
All these songs were written by a guy called Mr. V.
I remember.
Sawa? Mr. V the Spice.
Mr. V the Spice anaandika, wachaneni na kuandika ngoma.
Mr. V alikuwa anaandika ngoma, bro.
That man favorite.
Mr. V anafungiwa nyumba na nisamee bro.
Oh no.
Kama ameandika hizo songs zote, mtu amshikii simu.
Biggest songs in the country.
Sasa tuko gospel gani?
Oh wow.
Tumalize interview tu hapa juu. Mtu ako gospel gani?
Mm.
Yaani tunakulana si wenyewe kwa wenyewe. Najua ingekuwa ni Khaligraph angetoka aambie mtu. But sasa Mr.
Yeah.
V juu ako gospel, anavumilia, anafungiwa nyumba.
You have to sit on it.
Una understand? Na huyu mtu hata ashikangi simu zake. Alafu mnauliza, mbona hawa mama siku hizi hawatoi hit songs? Mungu alienda bwana. Mungu alienda. Mungu acha Mungu asaidie Saru saa hii.
Si ni kweli tu.
Hawa watoto, unajua watu wote ni watoto wa Mungu.
Yeah.
You understand? Our gospel needs a lot of cleaning.
True.
And a lot, and I know the fathers will come gun blazing, but go to hell.
Truth is the truth.
Si ni ukweli tu.
Let me tell you something. We became so fake, and then God left kidogo. Kwanza watu wa deal na nini yake.
Mambo yao kwanza.
Zao.
We jiulize, si wewe uko ndani, wewe uko kwa hiyo gospel, mbona Mungu akubariki?
Yeah. True.
Me, I am Kenya's second most subscribed artist, I think after Otile Brown.
Fuck.
I believe my numbers are from the church. Every blessing I have, Adhiambo is over 30 million views.
Yeah.
It is because of God.
Na pia matako kubwa mliweka kwa video.
Siwezi sema ati sasa.
So DM, kile ambacho mi nimekisikiza, Bahati ambacho amekizungumza, kiukweli ukiangalia industry ya gospel ama niseme music kwa ujumla, kwa sababu percentage kubwa ya wasanii wote, iwe ni upande wa kuimba nyimbo za Injili ama wote wanatafuta
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Ama hizi tu za dunia hizi. Wote wanatafuta fame na wanatafuta pesa.
pesa, hakuna kitu kingine. Hayo mambo ya kwenda kwa Mungu ni njia ya kuweza kuwavuta baadhi ya mashabiki,
Ah. Mm. Kweli, lakini kitambo kulikuwa na wale kabisa wanatafuta, wanaimba tu kwa sababu ni huduma.
yeah. Kwa sababu sasa hii utapata msanii wa gospel anataka trend, anataka wengine ndio wao tunaona mpaka video zao za anyway za utupu tuweza kusema
Yes. Mm. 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 Hata unakuta kuna wale tu wanaingiza hata beat ya secular ndio iweze kuingiana pande ile ingine.
kuingiana,
Wengine unasikia wameingiza tu maneno fulani tu si ya kikanisa, lakini wameingiza tu ndio at least waende kutrend.
yeah, ili ya trend tu, yeah,
So that is the kind of gospel industry yenye sasa nakuambia.
hiyo unayoniambia.
Mm.
Sasa issue ya Mercy Masika, kwa hiyo Mercy Masika baada ya kuachwa kuandikiwa nyimbo ndio maana amepotea.
Yes.
Sio kwamba unajua kwa baadhi ya watu tulikuwa tunaamini kwamba amepotea kwa sababu ameoleka, so mambo yamekuwa mengi, maisha ya ndoa, unaget?
Mm. Siwezi nikaelewa hii break yake from music ni juu ya nini, labda ni kuandikiwa.
No, si break ya music, break ya hit songs.
Mm. Au break ya hit songs.
Yes, unajua unaweza ukaenda break lakini sio break ya nani tunazungumzia, lakini haisikiki.
Ah. Lakini unatoa muziki tu bado, lakini haiendi.
We Mercy Masika alipiga, kuna ile ngoma anavaa
Eh.
rinda tuseme dress ya purple blue, purple blue blue,
Mm. Papo hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa
nikupendeze
Nikupendeze. Hiyo ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza kuhit ile.
na East Africa yote.
Yes.
Hey.
Mm.
Ile ngoma mimi mwenyewe niko nayo, ninayo, wala si uongo, ninayo ile ngoma kiukweli, lakini naweza kusema kwamba wasanii wengi husahau kutoa credit kwa watu waliowasaidia, na lengo moja ni I think wewe unadhani ni nini hasa mpaka unashindwa kutoa credit?
Mm. Yeah, mm. Mm. Kweli.
Ni kutokutaka ujulikane kwamba wewe ndo umeandika?
Unajua kwa kwanza nakumbuka Mercy Masika kuna wakati ameisema Mr. V amemwandikia wimbo. Lakini cha kushtua ni hichi chenye Bahati anasema kwamba Mr.
Bahati anasema
V kuna wakati ameingia kwa shida sana.
anafungiwa nyumba.
Na wasanii aliyewasaidia wako the top.
Hits.
Unaelewa eh?
Hit. Wewe unaandika Hit ambayo ime East Africa.
Yes. Yes.
Pesa how much
You know that was the first gospel music to hit 10 million views in Kenya.
Imagine.
Yes.
Alafu aliandika na fungiwa nyumba.
Yes.
Si aliandika kwanza. Kwanza aliyefikiria. Unajua kuna kufikiria na kuandika. Mimi naweza nikafikiria nikamwambia andika kitu fulani, ukaandika.
Yes. Yes.
Aliyefikiria akatoka jasho akafikiria akasema Mercymasika hii ngoma ukiimba.
Ikakuwa ni idea yake kabisa, wimbo mzima ni wake. Na Yes.
Nikupendeze.
So ni sengine ni jambo la kusikitisha ukiona.
Tutamchapa nyaunyo huyo. Ama tumwache. Huyo tumpe.
Chapa moja.
Chapa nyingine haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Anyway, ni jambo la kusikitisha.
Anyway,
Anayeongea Bahati ana ukweli.
Ya ukweli kwa sababu tusubiri.
Yeah.
Kama ataandikiwa tena atoe hit song nyingine. Ya inshallah tunamwombea.
Yeah. Lakini Mr. V msanii mkali sana.
Ni mtu mkubwa na umeniambia amefanya ngoma nyingine ya kwake.
Fanya ngoma nyingine ya kwake, hata alikuwa amefanya challenge yake moja hapo.
So wacha tuwape nafasi tusikie venye kutaenda na kila kitu, kwa sababu muziki ni huu huu na sisi ndio mashabiki tunawasikiliza na sapoti tuko nazo, ni sisi wa kuwapa sapoti pia.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa.
Yeah, we are here with you. So subscribe kwenye channel ya Special 4u TV. Jina langu Jack Special, nikiwa hapa na kama kawaida, au sio?
DM Flick mwenyewe. Kabisa, kabisa.
Usisahau pia kufuatilia pale DM Freak na ukasubscribe kwenye channel ile ya DM Freak. Pote pale mambo ni yale yale tu.
Kabisa.
Unapoiona S4U basi umeiona DM Freak. Ukiona DM Freak unaiona S4U.
Kabisa, kabisa.
So subscribe afu follow pale, mambo yatakuwa mazuri sana.
S4U ipo ndani.